Has_Billion, ukipita kwenye mitandao mingi ya kijamii utakuta watu wameandika title ambazo wao wanaziamini ni sahihi kwa ajili yao, lakini mimi kwenye hii story ambayo ninayo full story ambayo iko covered karibia kwa kupitia kila kitu ambacho kimeandikwa na watu, nahitaji utambue hivi vyote, alafu pia utatuambia kwa njia ya comment wewe ni lipi ambalo unalisimamia. Nina title ambayo imeandikwa hivi: Diamond ampasua kichwa Harmonize, 4 ni gumzo. Lakini pia nina title ambayo imeandikwa hivi: Harmonize apata muhaho, 4 yamperekesha. Hizi nadhani pia umekutana nazo Instagram, watu wakiwa wame screenshot na kuweka kwenye baadhi ya akaunti zao binafsi bila kutaja akaunti halisi ya mtu. Wanasema haturuhusiwi kufanya free promotions ya akaunti za watu. Miongoni mwa sababu ambazo zimepelekea yote kuweza kujitokeza ni kulingana na kile ambacho kinaendelea, ambapo naambiwa DiamondPlatnumz ameachia EP ambayo inaenda kwa jina la 4, lakini kirefu chake kikiwa tayari kinafahamika, of course kinatambulika kama First of All. Mwana Has_Billion, najua wewe kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii utakuwa umepata ya time ya kuweza kuona kile ambacho kimejitokeza. Lakini pia kwenye hilo hilo Harmonize naye pia akatangaza kuachia wimbo ambao unaitwa Bakhresa, na of course akafanikiwa pia akauachia, na ni miongoni mwa nyimbo pia ambazo zinaendelea. Lakini ambacho kinaendelea ni kwamba Harmonize anaonekana kutupa vijembe vingi sana kwa Diamond, ikiwa ni kama sehemu mojawapo ya vitu ambavyo vimefanya watu waweze kureact kwa kile ambacho kinaendelea mitandaoni. Kuna kitu ambacho amekiandika akisema kwamba matajiri kama Bakhresa sio watu ambao wanakula wafanyakazi wake. Hicho kikaleta picha mbaya kwa baadhi ya watu ambao wanampenda Diamond, wagahisi moja kwa moja ametupiwa kijembe kwa sababu ya ukaribu wake na Zuchu. I don't know amemaanisha nini. Of course tafasiri za watu ndo ambazo zinaleta majibu ambayo pia umeyasikia. Lakini pia mimi sikuishia hapo, nilipita kwenye akaunti zingine nyingi tu, na miongoni mwa akaunti ambazo nimepata ya time ya kuweza kukutana nazo ni akaunti ya Harmonize mwenyewe kupitia Insta story, ambapo leo ameshusha pia maneno mengine mengi ambayo yametambulika kama vijembe kwa wale ambao wanamfahamu Diamond vizuri na wamekuwa wakimfuatilia pia kwa ukaribu zaidi. Wewe kama umepata pia time ya kuweza kupita kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, nadhani utakuwa umekutana na jumbe hizi hapa. Mimi nakusomea moja kwa sababu ya muda. Ameandika hivi: sifa ya Bakhresa ni mchapakazi, hachagui biashara hadi tui la nazi. Anaamini mafanikio ni hatua kama kupanda ngazi hivi. Bakhresa hana huruka ya kutembea na wafanyakazi. Tuenjoy mziki wa Harmonize. Mniambie nyie kwa upande wenu nini kinachosababisha Harmonize andike haya?
Wafanye mavitu. Baba anamchukua mama, anamsogeza mbele kidogo, Aristote. Aha. Aha. Mama anampa baba, mama anampa baba, mama anafanya kumfinyia mama, mama anamfinyia baba, mama anamfinyia baba. Zuchu anayaweza Aristote.
Baba na mama Aristote, baba na mama wapenda nao Aristote. Baba na mama, mama kafika Aristote, wafanye mavitu. Baba anamchukua mama, anamsogeza mbele kidogo, Aristote. Aha, aha. Mama anampa baba, mama anampa baba, mama anafanya kumfinyia mama, mama anamfinyia baba, mama anamfinyia baba. Zuchu anayaweza Aristote, kamteka Diamond. Aristote, watu tuna enjoy mapenzi moto moto kwenye yachi Aristote. Watu tuna enjoy.
Post that TikTok shit. Haya. Mama. Ladies and gentlemen, kama kule television. Mama. Mama.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.